Rivers United. Rivers United ni klabu ya soka iliyopo nchini Nigeria. Klabu hiyo ilianzishwa mwaka 2016 kwa kuchanganya timu mbili za soka za Nigeria, Dolphins FC na Sharks FC. Makao makuu ya klabu hiyo yapo Port Harcourt, mji ulioko jimbo la Rivers nchini Nigeria. Rivers United imekuwa ikishiriki katika Ligi Kuu ya Nigeria, Nigeria Professional Football League, tangu ilipoanzishwa. Klabu hiyo imeweza kufanya vizuri na kushindana vikali na timu nyingine zilizo katika ligi hiyo. Mafanikio muhimu ya Rivers United ni pamoja na kushinda Kombe la Ligi la Nigeria, Nigeria Professional Football League, mara moja. Pia klabu hiyo imefikia hatua ya makundi katika mashindano ya Kombe la Shirikisho la CAF, CAF Confederation Cup, na mwaka huu wamefanikiwa kufika robo fainali. Rivers imejipatia umaarufu nchini Nigeria na imekuwa moja ya timu zinazoungwa mkono sana na mashabiki. Klabu hiyo ina uwanja wake wa nyumbani, Yakubu Gowon Stadium, ambao hufanyika mechi zao za nyumbani. Rivers United ilianza kushiriki mashindano ya kimataifa mwaka 2017, yaani mwaka mmoja tu baada ya kuwa imeanzishwa, na hiyo ni baada ya kumaliza katika nafasi ya pili katika Ligi Kuu ya Nigeria mwaka 2016. Klabu hiyo ilipata nafasi ya kushiriki mashindano ya Kombe la Shirikisho la CAF, CAF Confederation Cup, mwaka 2017. Katika michuano hiyo Rivers ilifanikiwa kufika hatua ya makundi ambao ni hatua muhimu sana katika mashindano ya CAF. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa klabu hiyo kushiriki mashindano ya kimataifa na walifanya vizuri kwa kuonyesha uwezo wao. Rivers United inamilikiwa na serikali ya jimbo la Rivers nchini Nigeria. Klabu hiyo ilianzishwa kama umoja wa timu mbili za soka za Nigeria, Dolphins FC na Sharks FC, chini ya udhamini na msaada wa serikali ya jimbo hilo. Serikali ya jimbo la Rivers ina jukumu la kutoa rasilimali na msaada wa kifedha kwa klabu hiyo ili kuendesha shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo inaweza kusemwa kwamba Rivers United ni klabu inayomilikiwa na serikali ya jimbo. Rangi inayotumiwa na Rivers United ni rangi ya bluu na nyeupe kama rangi zao za klabu. Vazi lao la nyumbani mara nyingi huwa na jezi ya bluu na mara nyingi na vifungo vyeupe. Vazi lao la ugenini huwa na jezi nyeupe na inaweza kuwa na maelezo ya bluu. Rangi hizi za bluu na nyeupe zimekuwa zikitumiwa na klabu hiyo tangu ilipoanzishwa. Na hiyo ndiyo klabu ya Rivers United ambayo mchana wa leo inakwenda kuumana na Yanga da Young African katika mchezo wa pili wa robo fainali Kombe la Shirikisho Afrika. Na katika mchezo wa kwanza uliofanyika kule nchini Nigeria, Yanga ilibahatika kupata magoli mawili. Hivyo Yanga wanaingia leo uwanjani kifua mbele wakiwa na mtaji wa magoli mawili. Twende uwanjani tukaujaze uwanja na tukatazame kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo. Je, Yanga inakwenda kufuzu nusu fainali na kutengeneza historia katika soka la Afrika au itakuwa ndivyo sivyo? Twende pamoja na baki hapa kwa kusubscribe.